Kuhangaika ukizaliwa mwanaume.
Hodi.
Ah, Masuko. Karibu Masuko.
Asante Kagoma.
Karibu sana Masuko.
Asante sana.
Ila tu nani? Ulikuwepo wapi mzee wangu?
Masuko mimi nipo. Nipo. Ila useme nina siku nipo shambani.
Karibu sana.
Kazi za shamba huko.
Ngoja nikufuatie kiti kwanza. Ah! Bwana Masuko. Siku ni nyingi Masuko. Hatuonani kabisa.
Ah, Kagoma.
Naam.
Shambani kumenimeza bana.
Kaa kwanza hapo. Kaa kwanza Masuko. Ah. Masuko rafiki yangu. Karibu sana.
Asante sana Kagoma. Nilipotoka shambani nilielezewa na mke wangu kuwa dada yako anauma. Nikaona sina budi nifike mpaka hapa kwa rafiki yangu Kagoma ili nije kumjulia hali dada yako.
Bwana Masuko, ni kweli kabisa dadangu anaumwa, lakini sitokuruhusu kwenda kumuona. Nadhani umenielewa. Kama hakuna kingine unaweza kuondoka.
Rafiki yangu Kagoma, nilipozungumzia swala la dada yako kuja kumuona, mbona umebadilika? Rafiki yangu Kagoma, kinachoendelea kitakuja kufahamika.
Masuko, toka!
Sawa rafiki yangu Kagoma, naondoka, lakini katika kijiji hiki cha Kaziguzigu halijawahi kufichika swala lolote lile, itakuja kugundulika. Naondoka rafiki yangu Kagoma, hukuwa hivyo.
Masuko, ondoka! Toka!
Hilo swala sitolifumbia macho.
Toka Masuko!
Sawa, naondoka. Binadamu wengine sijui mna roho gani.
Toka Masuko! Toka bana! Tena! Tena wewe naomba usije kukanyaga tena hapa. Rafiki mnafiki wewe. Fuatilia mambo yako. Tena.
Unataka tugombane?
Niache.
No.
Yako binti yangu.
Salama. Shikamoo ba mdogo.
Marhaba. Jambo.
Sijambo. Ba mdogo, umepotea sana hapa kijijini, sikuoni siku hizi hata kututembelea.
Aisee, binti yangu, nimepotelea huko porini nakata mkaa sasa hivi kwa sababu ya kukizi mahitaji yangu.
Ni sawa, lakini hata kutusalimia.
Ah, binti yangu, sasa hivi tu huu mguu nimetokea nyumbani kwenu, lakini kilichonisibu pale nyumbani kwenu sikutegemea kabisa. Rafiki yangu kabisa ananifukuza mimi, ananifukuza, ananiambia kwamba nisimsalimie shangazi yake.
Kumbe wewe ndo unaharibu mazingira. Nilikuwa najiuliza sana, mbona ukijana umeisha? Kumbe wewe unatoka hapo na kuja kujisaidia maeneo haya eti unaharibu mazingira. Sasa hebu toka hapo kabla sijakufanya kitu chochote. Mimi leo sikuachi, nimekuja kwa lengo moja tu, nikuharibu wewe. Hebu toka hapo. Hutaki kunisikia? Bila shaka wewe unataka nitoe.
I say, sasa hivi rafiki yangu simuelewi kabisa, maana hiki kinachoendelea kuuma shangazi yako inawezekana anahusika na hili jambo, sio nzuri kabisa. Ambacho natakiwa kukifanya kwa rafiki yangu, nitafanya juu chini mpaka nigundue, na hilo jambo nitalifanyia kazi. Haiwezekani kabisa binti yangu.
Sawa ba mdogo, nimekuelewa.
Sawa binti yangu, wewe nenda nyumbani na mimi naelekea nyumbani kwangu, lakini hilo swala nitalifanyia kazi.
Sawa basi, uwe na siku njema.
Na kwako pia.
Naona wewe unaleta utani. Nyanyuka hapo. Unataka kutoka? Macho sina. Mdomo sinaongea. Nisamee nilipitiwa. Ni macho tu ziliona. Mdomo zikaongea. Nisamee tu nilipitiwa.
Acha! Acha!
Alhamdulillah. Angeniua yule. Ungeniacha kwanza, maana nilikuwa bado na kazi naye. Nitaka jichanganye, aniguse, akitaka tu kuniua ndio nimshughulikie. Sasa mimi sioni kazi yako.
Dada, unaona yanayotokea hapa? Sababu ni moja, wewe ni mbishi kutoa kafara, na kafara yenyewe inatakiwa utoe kafara ya mwanao. Nakumbuka kuwa Damu ya mwanao inahitajika sana kwenye kilinge chetu cha kichawi. Hivyo basi utaanza kufa wewe, kisha atafata mwanao.
Siwezi nikamtoa mwanangu kafara, bora nife mimi.
Kwamba hujanielewa?
Siwezi.
Hawezi?
Siwezi kutoa kafara mwanangu, bora nife mimi.
Asa unakuwa na kiburi, yaani unajifunika shuka. Ngoja utaona.
Nguvu ya kidani, kidani, kidani. Nguvu ya kidani, kidani, kidani.